Dar es Salaam, kaka yangu Paul Makonda, nikukaribishe sana kwenye zoezi hili la kufanya usafi wa mazingira ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Ninafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya vipaumbele vyako vikubwa sana kwenye shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi masaa yote. Kwa hiyo niseme kwamba leo tunaongeza nguvu kwenye zoezi la kufanya usafi ambalo wewe umekuwa mara kwa mara ukitafuta njia zozote zile kwa kutumia askari wa mgambo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ilivyokuwa ada kwako kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Huu ni mwendelezo wa kampeni ambayo ulianzisha kuhakikisha jiji la Dar es Salaam liko safi, lakini tunajua umetupa maelekezo kwamba tuna ugeni mkubwa wa SADC, tunakaribia kupokea wageni. Kwa hiyo tutaimarisha na kuongeza nguvu kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo yake yote yanakuwa masafi muda wote na tutayalinda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha, ni kuombe utakapoongelea kwenye hotuba yako, basi kwenye maagizo utakayotoa utusaidie kuongea na madereva wa madaladala wawahimize abiria wao kwamba basi watakapokuwa kwenye safari matakataka wasitupe tena, watumie madasbini yaliyokuwa kwenye magari yao, kwenye madaladala, kwenye mabasi, hata kwenye magari binafsi, kuhakikisha kwamba tunapopita, tunapofanya usafi, tutaimarisha ulinzi. Na atakayetupa takataka akiwa kama msafiri, sisi tutasimamisha gari, tutamshusha, tutampa kazi ya kufagia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nichukue nafasi hii nikukaribishe sana uweze kutuzindulia safari hii na mwendo huu tunaoanza wa kusafisha jiji la Dar es Salaam. Karibu sana.
Makofi kwa Mkuu wa Mkoa.